Mechi ya Pamba Jiji na Simba Sports Kaduguda kihistoria haijai kuwa mechi nyepesi. Pamba Jiji ile ambayo tunaifahamu sisi, sisi Wakongwe, sio Joktan. Sisi
Pamba Jiji ni jina ambalo limekuwepo sasa hivi. Ila Pamba
Pamba Sports Club.
Pamba TP Lindanda wanakawekamo.
Pamba nyepesi.
Sio hii Pamba Jiji.
Pamba ni timu ambayo maskani yake ni Mwanza. Ni timu kongwe katika timu kongwe za nchi hii. Hapa katikati iliyumba. Kuyumba ni jambo la kawaida katika maisha.
Ilishuka 2003 ilikuwa.
Yeah.
Wakati mtani anazaliwa.
Ndio kuyumba.
No.
Alikuwa tayari.
Alishazaliwa.
Ndio kuyumba.
Ah, okay.
Unaona eh? Lakini upinzani ni kama history. Ni historical phenomenon. Ni kitu ambacho kipo. Kwa mfano upinzani wa Simba na Yanga ni yani ni wa miaka na miaka, ni wa kihistoria.
Ni wa miaka na miaka.
Kwa hiyo Pamba inapocheza na Simba haijawa mechi rahisi Hata kidogo.
Simba hata kidogo. Na tumeshuhudia si Pamba peke yake. Timu yote ambayo inatoka Mwanza. Tumeona kwa siku za hivi karibuni Mbao walicheza fainali na Simba.
Sumbua sana
Haikuwa mechi ndogo.
Hata Toto Africa.
Toto Africa.
Unajua kwa sababu gani? Nilisema siku moja hapa. Hii mikoa ya Tanzania unavyoiona imegawanyika katika hizi timu mbili. Mwanza ya Masalu Ngofilo, Mzee Felician Fumo, ni sehemu kubwa ni Yanga. Yanga wakienda pale wako kwenye domain yao.
Wako ufalmeni pale.
Wako ufalmeni. Simba wakienda Mwanza wako nje ya ufalme wao.
Kwa hiyo leo kwa matafsiri hiyo manake kwenye mechi ya Simba na Pamba Jiji tutegemee chochote kinaweza kikatokea.
Kabisa. Ni mkoa ambao Simba sio nyumbani. Simba kumfanyi chochote Dodoma.
Ila Dodoma walimfanya chochote Simba.
Yani ni Simba ya leo. Unajua hata aina ya viongozi ina hold waters, inasema nakosa maneno sana mengi ya Kiswahili. Hata aina ya viongozi, ni viongozi wangapi wanaziongoza hizi club sasa wanajua historia ya namna hiyo.
Sawa. Hiyo ni ripoti ambayo tunasubiria baadaye kati ya mechi ya Simba na kikosi hicho cha Pamba Jiji itakuwaje katika mchezo huo. Lakini Joktan, ukiutazamia huo mchezo, unaamini utakuwa ni mchezo wa ushindani kiasi hicho? Kwa sababu Simba kwa sasa hivi imekuwa bora tunaona, lakini haina striker. Yaani huo ndio uhalisia. Wanatengeneza nafasi nyingi sana lakini hawazitumii.
Of course ushindani utakuwepo kwa sababu Pamba amekuwa na historia nzuri na uwanja wa nyumbani. Kwa hivi karibuni wamekuwa wakipata matokeo mara nyingi sana katika mechi nyingi. Lakini pia mwenendo mzuri ambao wamekuwa nao sasa hivi unazungumza nafasi ya 6 kwenye ligi, hawajasimama pale bahati mbaya. Wamesimama pale kutokana na ubora ambao wameonyesha katika hizo mechi 15 ambazo wamecheza before hiyo ya 16 ambao wanaenda kucheza na Simba. Lakini pia ubora wa mwalimu Francis Baraza huwezi acha kuzungumzia, amekuwa bora sana, ana uzoefu mkubwa zaidi kuliko Steven Barker katika ligi yetu. Yaani yeye anaifahamu ligi yetu vizuri sana kuliko Steven Barker. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni sababu ambayo ikapelekea mchezo ukawa very tough kweli kweli. Lakini kingine ni historia hii ambayo Mzee Kaduguda ameizungumzia hapo kwamba kumekuwa na ushindani kihistoria. Na of course hata mchezo wa mwisho Pamba anacheza na Simba ulikuwa una vita kweli kweli. Yaani mpaka unamalizika fujo zilikuwepo za kutosha, sio? Kwa mwisho wa siku hayo yote yanaenda kutoa picha kwamba hata huu mchezo wa siku ya leo unaweza ukawa na heka heka kweli kweli.
unaweza kuwa na heka heka. Sawa, hiyo ni ripoti kutoka katika mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji baadaye majira ya saa 10 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Na leo nimepewa ripoti kwamba mvua haijanyesha.
Kirumba pale.
Mvua haijanyesha, kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ni shwari.
Hali ni shwari.
Kwa sababu Simba sasa hivi wanakuwa mvua inanyesha, mechi zinaahirishwa.
Sasa mvua ikinyesha Kirumba sidhani kama unaweza ikawa big problem.
Kwa itapigwa tu.
Kwa nature uwanja. Sidhani.
Unasikia Peter? Na mtani.
Kitapigwa tu.
Niwape kihistoria kidogo kifupi sana. Zamani kulikuwa na majengo mengi, kulikuwa na makombe mengi.
Ndio.
Kombe la jengo lilikuwepo.
Yes.
Yaani sisi wakati wanaanza kuhamishia makao makuu Dodoma, taratibu taratibu, sio rasmi ile kama alivyotangaza marehemu mpendwa wetu Rais Magufuli.
Magufuli. Yes.
Kulikuwa na kombe la jengo. Sawa, walikutana Pamba na Simba pale Dodoma. Simba akachezea.
Alipigwa Dodoma na licha kwamba ni nyumbani kwao.
Alipigwa. Umeona sasa Pamba wakati ule sio Pamba hii, kulikuwa na mtu mmoja pale katikati anaitwa Amri Ibrahim. Alafu kulikuwa na mtu anaitwa Abu Juma mdogo wake na Makumbi Juma. Kulikuwa na Khalid Bitebo Zembwela. Unaona hiyo Pamba hiyo.
Hiyo Pamba hiyo.
Sasa wanatipili ndana wanakawekamo.
Wana TP Lindanda.
Fullback nani Athumani Juma Chama anacheza na bwana mdogo mmoja anaitwa Hatari huyo mtu. Basi hiyo Simba sasa ina kina Nicodemus Njohole, inakwenda inacheza na kina Abbas Kuka, kina George Kulagwa Manywele, Martin Kikwa wakachezea.
Hiyo Simba ina watu gani? Hao watu hao.
Alafu sasa Amri Ibrahim ndio Simba wanamchukua sasa atoke Pamba aje yani Nicodemus Njohole anaondoka kwenda Austria kucheza professional kule Austria.
Simba.
Akatoa maagizo, nafasi yangu mimi naondoka, naomba viongozi wa Simba wamsajili Amri Ibrahim aje kuziba pengo langu.
Hiyo nafasi gani?
Midfield alikuwa anacheza Nicodemus Njohole namba 6 mpaka anaitwa jaji mkuu, Chief Justice.
Na kama sijasahau vizuri historia ya Nicodemus Njohole, nadhani angekuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza Arsenal the Gunners.
Yeah.
Lakini kuna mambo yalimfelisha kidogo, ikiwepo shirikisho la mpira kipindi hicho wanajiita FAT.
Yeah.
Kuna mambo ambayo yalimkwamisha pale kumnyima kibali na nini, ila angekuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kukipiga Arsenal the Gunners kwa sababu alikuwa ameshapata ile nafasi ya kwenda kufanya vipimo na Arsenal the Gunners.
Yeah.
Fati ndio kina Kaduguda.
Sasa fati yangu mimi sio.
Ah, Fati ndio akina Kaduguda ambayo ulikuwa unaenda kuweza Simba inaweza kazima mchezaji Yanga, Yanga kazima mchezaji Simba.
Lazima mchezaji Simba kikapigwa.
Sasa kuna ubaya gani?
Haya, tunaona sasa hiyo ni Fati au ni Fatiki.
Yanga wamekwenda robo finali 98. Robo finali 98 na kofia Ethiopia. Unanielewa vizuri? Wamemchukua Simba striker moja Liseki, wamechukua midfield Shaban Ramadhani na fullback ya kushoto kuwahi kutokea katika nchi bora, katika mabeki wa kushoto bora waliowahi kutokea, Alphonse Modest.
Alphonse Modest sasa hivi ni marehemu, amezikwa Kigoma.
Sasa hivi marehemu, Mungu amrehemu huko aliko.
Hiyo ni Pamba ambayo unaitazama kwenye TV yako hapo. Hiyo ni moja kati ya mechi ambayo timu ambayo ilikuwa imekamilika kweli kweli. Asante sana kwa Linus Patrick.
Hii sio Pamba ya leo sasa.
Hiyo Pamba hiyo ni Pamba ya zamani.
Hiyo Pamba yenyewe ya zamani kina Fumo Felician,
Sio Pamba hii ya leo akina Tigesi akina Kevin Nation.
Hii pamba ya leo inaitwa pamba nyepesi.
Amri Ibrahim, Khalid Bitebo Zembwela.
Pamba ya leo ni pamba nyepesi.
Pamba nyepesi.
Sawa.